Tunapatikana kupitia YouTube. Karibu. Andika neno MJTV News of the City. Ukishapata MJTV, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe. Utakuwa umefanikiwa kupata habari zote kutoka MJTV. Zitakuja habari nyingi zikiwa katika mfumo wa video, zikiwa na ubora wa kisasa kabisa, yani high definition HD. Ukimaliza kutazama video kutoka MJTV, usisahau kulike na kucomment. MJTV News of the City.
Kijana ni nani? Yaani wewe kitu gani kimefanya kwamba kujiona wewe ni kijana?
Kwa jina naitwa Idi Abdalla, ni mwanafunzi wa form 2C. Kijana ni mtu yeyote aliyetimiza miaka 18 na ambaye ana uwezo wa kupiga kura, ndio mtu anaitwa kijana.
Asante.
Nimefikisha miaka zaidi ya 15, alafu elimu yangu nipo sekondari.
Asante. Kijana mtu yoyote wa kike au wa kiume mwenye miaka kati ya 15 mpaka 35. Kijana ni mtu yoyote wa kike au wa kiume mwenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 kutokana na sera ya vijana ya mwaka 2007. Kijana, asanteni. Kijana, kijana. Natamani kusikia kutoka form 3. Aniambie utawala bora maana yake nini? Utawala bora, form 3 anyoshe mkono. Form 3 utawala bora. Form 3 utawala bora. Swali gumu. Form 2. Form 2 utawala bora. Form 1 utawala bora. Naomba mikono niione, naomba mikono. Nasimamisha wote, nasimamisha wote, naomba mikono, nasimamisha wote. Mikono. Walionyesha mikono wote wasimame. Alafu nitapita kila mmoja anipe jibu. Wote wasimame, walionyesha mikono wote wasimame. Jitambulishe jina, naanza. Jitambulishe jina, toa jibu la utawala bora.
Kwa majina naitwa Idi Abdalla, ni mwanafunzi wa form 2C katika shule ya Itega Sekondari. Utawala bora ni ule utawala ambao una angalia maslahi ya nchi na maslahi ya wananchi kwa kutokuwa na upendeleo baina ya sehemu na sehemu.
Asante. Anasema utawala bora ni ule utawala unaoangalia maslahi ya nchi. Asante. Naomba niame. Nakuja. Nahamia huko. Utawala bora.
Utawala bora kwa jinsi ninavyoelewa mimi ni ile hali ya kutawala kitu fulani pasipo kutawala kimabavu.
Huo ndio unaitwa utawala bora. Yaani unatawala kitu pasipo kutumia nguvu, unatumia haki kwenda haki.
Asante. Anasema utawala bora ni utawala wa haki. Haki bini haki. Naomba nije kwa brother hapa. Utawala bora.
Utawala bora ni aina ya utawala ambao unafuata misingi ya sheria.
Asante. Anasema utawala bora ni aina ya utawala unaofuata misingi ya sheria. Blaza hapo.
Utawala bora. Utawala bora ni ule utawala ambao unaangalia maslahi ya wananchi, ambao huo utawala ni wa kidemokrasia. Maana ukienda kwenye utawala wa kimabavu huwezi ukakuta hauwezi ukawa utawala bora, lakini utawala ambao ni wa kidemokrasia ni ule utawala ambao ni bora, unaangalia maslahi ya wananchi.
Asante. Amegusa neno jipya, amezungumzia mambo ya demokrasia. Mimi siyajui, nitatamani kusikia majibu kutoka kwenu pia. Utawala bora.
Utawala bora ni utawala ambao unatawala na unakubaliwa na watu na pia unakuwa unazingatia sheria, haubagui mtu yoyote.
Asante. Utawala bora. Kuna mwingine? Utawala bora. Utawala bora. Civics, hausomi civics? Hii si daftari la civics hili. Daftari la nini? Chemistry. Mwenye daftari la civics hapa ambaye ameandika utawala bora. Good governance.
Eti kaka Isa, hii hapa programu yenu hii ina muda gani?
Asante. Mradi wa Kijana Wajibika unatekelezwa kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo sasa hivi ndio tuna mwaka. Mpaka mwakani 2019 mwezi wa 5 ndio mwisho wa mradi huu. Kwa hiyo tutakuwepo pamoja mpaka mwakani 2019 mwezi wa 5. Swali lingine? Ya, karibu.
Kwa majina naitwa Abdul Maliki, nasoma Itega Secondary School. Nilikuwa nauliza mnapatikana kuta gani, pande zipi mnapatikana?
Asante. Abdul Malik anasema tunapatikana wapi? Restless Development, ofisi zetu ziko jengo la Hatibu House, Restless Development. Swali lingine, nisema maswali matatu la mwisho.
Kwa jina naitwa Goodluck Michael James. Nilikuwa nauliza klabu zenu zinafanyikia wapi? Maana mmechagua viongozi hapa, hawajui wapi wanafanya kazi.
Asante. Klabu zetu zitafanyika shuleni hapa hapa. Isipokuwa kipindi cha mashindano ya klabu tutakuwa tuna kumbi maalum kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo shule yenu itatoa wawakilishi, watakuja, watagharamikiwa nauli, kutakuwa kuna chakula kule kule. Kwa hiyo zitafanyika kwenye kumbi maalum. Asanteni.
Hii programu mliyoianzisha lengo lake ni nini?
Anauliza hivi, programu ya Kijana Wajibika lengo lake ni nini? Kijana Wajibika lengo lake ni kuamsha ari ya vijana kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi na kimaendeleo. Lakini pia Kijana Wajibika anatamani kumfanya kijana awe kitovu cha maendeleo. Yaani maendeleo yote kwenye eneo fulani, Kijana Wajibika awe ndo source, kijana awe ndo sababu ya maendeleo. Kwa mfano shuleni hapa, maendeleo ya hapa shule yanasababishwa na kijana. Sawa? Asante. Naomba tumkaribishe mwalimu ili atoe neno na kufunga. Karibu mwalimu.
Haya, jambo la kwanza tunashukuru kwa ajili ya kutembelewa na wageni siku ya leo. Nafikiri mimi nikiwa mwalimu pamoja na ninyi wanafunzi, kila mmoja kuna kitu amejifunza siku ya leo, si ndio? Kwa hiyo kipindi chetu cha klabu hakikuwa bure, si ndio? Haya, viongozi waliochaguliwa tutaendelea kuona ni kwa namna gani tutapata maelekezo zaidi namna ya kuendeleza huo mradi hapa shuleni kwa huo muda wa mwaka mmoja. Na nina imani kwamba baada ya huo mwaka mmoja kuisha, uwajibikaji hautaisha.
Hata kama mradi utaishia hapo, tutakuwa tumeshapata elimu ya kuendelea kuwajibishana. Sawa sawa. Basi nichukue tu nafasi kuwashukuru wageni wetu na kuagana nao, halafu tubaki na wanafunzi kwa ajili ya matangazo mengine. Asanteni sana.